Hadithi ya Danieli katika tundu la simba. Danieli alikuwa mtu mwema sana. Alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Kila siku Danieli alikuwa akiomba asubuhi, mchana na jioni. Lakini baadhi ya watu hawakumpenda Danieli. Walimwonea wivu kwa sababu mfalme alimpenda sana. Wakapanga mpango wa kumwangamiza. Wakamwambia mfalme atunge sheria. Hakuna mtu anayepaswa kuomba isipokuwa kwako, e mfalme. Na mfalme akaikubali. Danieli alijua kuhusu sheria hiyo, lakini hakusita. Alifungua dirisha lake na akaomba kama kawaida. Wale watu wakamkuta akiomba. Wakampeleka kwa mfalme. Moyo wa mfalme ulihuzunika, lakini hakuweza kubadilisha sheria. Usiku huo, Danieli alitupwa kwenye tundu lenye simba wakali. Mfalme akasema kwa huzuni, "Mungu wako akuokoe." Usiku wote Danieli alikuwa ndani ya tundu. Lakini Mungu alituma malaika. Simba hawakumgusa hata kidogo. Kulipochomoza alfajiri, mfalme alikimbia hadi kwenye tundu. Akaita kwa sauti, "Danieli, je, Mungu wako alikuokoa?" Danieli akajibu kwa furaha, "Ndiyo mfalme. Mungu wangu alituma malaika. Simba hawakunidhuru." Mfalme alifurahi sana. Akamtoa Danieli ndani ya tundu na akasema, "Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli. Yeye huokoa wale wanaomwamini." Hadithi hii inatufundisha jambo muhimu. Tusiogope kusimama na Mungu hata kama wengine hawatupendi. Mungu huwa nasi kila wakati, hata kwenye hatari. Na Mungu wetu anaweza kutuokoa kama alivyomwokoa Danieli. Tuombe pamoja. Ee Mungu, asanti kwa kutufundisha kupitia hadithi ya Danieli. Tusaidie tuwe na ujasiri kama yeye. Tusaidie kukuamini hata tunapokuwa na hofu. Tunajua wewe uko pamoja nasi kila siku. Tunaomba haya kwa jina la Yesu. Amina.